Vihiga mulembe, vandu va Hamisi mulembe, nzia balanga Indimuli Kahi. Kwanza kabisa tunataka tumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kuona siku ya leo. Pili, nimshukuru mama PS wetu, PS wa nguvu, kwa kutupatia mwaliko ili tuje tujiunge na familia kusherekea miaka 5 tangu daktari atuache. Mimi nilimjua daktari kwa muda mfupi sana kupitia kwa mwalimu mwenzangu Bwana Msambai, tulikuwa tunafunza na yeye pale Vihiga, ndiye aliniintroduce kwake na tukajuana kwa muda mfupi, nami nikapata uhamisho nikaenda Machakos. Lakini kazi ambayo alifanya tunaienzi, na nimefurahi sana kuona pia mama PS ametuita hapa siku ya leo na tumekuwa tukifurahia kazi yake. Sikabe ndio? Na siku ya mama zizakili kukasiele. Sisi tunasema tuko kwa chama ambacho kinafanya kazi sasa kwa serikali, na sisi tungependa kila mtu ajiunge na chama hiki. Wote ambao bado wako nje kwena waze vingirimu makuzie mbele, sikabe ndio? Wangapi wanasema ni two term? Munyi bene mwakowora izigasi za Mheshimiwa Ruto kubitira ku mama Imbunya bakokora mukibara chetu cha Vihiga. Nze lwa ndali nimbe chairman wa walimu wakuu wote nchini, nilikuwa mmoja wa wale walitengeneza education charter ya Kenya Kwanza. Na kitu ambacho tulisema kwanza, tuna ukosefu wa walimu. Walimu 100,000 wakaandikwa kazi. Nikaongeza nikamwambia electricity inasumbua shule. Government capitation mkitupatia na mkono huu, tena inachukuliwa na mkono huu mwingine. Leo hii shule zetu zinawekwa katika solar. Hapo mbele hakuna shule itakuwa inalipa electricity bill. Sasa tukisema ni two term, tumekosea mtu? Tukasema pia sisi wakati tulienda university, mimi mwenyewe tulisoma karibu bure, lakini tukalipa loan baadaye. Juzi wametangaza wanafunzi wakiingia university watasoma, alafu baadaye watashughulikia loan yao. Tukisema two term kwa sababu ya hiyo, tumefanya makosa? Wangaba we two term shanze, two term, two term, two term. Haya, kokeleku harambee. Harambee! Harambee! Hapana. Harambee! UDA! Harambee! UDA! UDA, kazi ni kazi. UDA, kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Pesa mfukoni. Pesa mfukoni, two term. Sasa wakina Mwiga na wengine, tafadhali jiungeni. Umeongea, tumesikia. Sasa wewe vaa hii kofia. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, mambo ndio hiyo, na huko ndio tuna